Hapa katikati tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wagonjwa. Maanake tunaona wagonjwa kati ya 300 mpaka 500 kila siku ya Mungu. Na tumekuwa tukipeleka changamoto hii serikalini. Kwa serikali, namshukuru sana Rais Magufuli kwa sababu mwaka jana alifanya maamuzi ya kuchukua sehemu ya jengo la hospitali ya taifa na kulitoa kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tumeanzisha section pale mpya baada ya kupata ile jengo ambalo limeanza kutumika kutoka mwishoni mwa mwaka jana, la watoto tu. Lakini serikali ilikwenda hatua kubwa zaidi. Mwaka jana waziri wetu Ummy Mwalimu pamoja na mimi tulikwenda China kuongea na serikali ya China. Nikiwarudisha nyuma tu kidogo, hapa tulipo sasa hivi ni mradi ambao ulitumia bilioni 26. Serikali ya kwetu ilitoa bilioni 10 na serikali ya China ilitoa bilioni 16, ndio tulipoanzisha ile taasisi. Sasa tuliwarudia tena hawa wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China kwamba tujenge jengo la pili kwa sababu hapa pameshakuwa padogo, na serikali imeshatupatia nafasi ya kujenga ni square mita 30,000 na litakuwa Mloganzila, na litafanywa kama tulivyofanya hili, ni kwamba nusu ya fedha zitatoka serikali ya China na nusu ya hela zitatoka hapa kwetu, na litakuwa na vitanda 200. Kwa hiyo litaweza kidogo kupunguza msongamano mkubwa tunaouona sasa hivi hapa. Na nilisemea kidogo tu la hii sehemu ambayo rais ametupatia sasa hivi. Jumla ina vitanda 40, 33 ni vya kulala kawaida na vitanda 8, kwa inakuwa 41, na vitanda 8 ni kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Sasa hii imetusaidia kitu gani? Hapo awali tulikuwa tunachanganya watoto na watu wazima. Sasa hatari yake kubwa kwa sisi madaktari ni kwamba umetoka kumtoa mtoto kwenye operation ana kilo 4, yuko kitanda namba 1. Kitanda namba 2 kuna mtu mzima ana kilo 90, mlipandikiza mishipa ya damu. Kwa hiyo chance ya kuleta mchanganyiko kwenye kutoa dawa, kwenye huduma ilikuwa kibinadamu ipo. Sasa ilichotusaidia sasa hivi, watoto watakuwa sehemu moja na watu wazima watakuwa sehemu moja. Vile vile itasaidia wauguzi wetu, technicians pamoja na madaktari kuto sababisha labda mchanganyiko. Na nasema huu mchanganyiko saa zingine haukwepeki. Hizi operations za moyo, ndugu waandishi wa habari, labda niwaambie tu, mnaweza kwenda kwenye operation masaa 6 mko ndani mle moja kwa moja tu. Kwa hiyo ni operation ndefu na zinachosha kwa sababu mishipa ni midogo sana, na ndio maana huwa tunavaa vifaa maalum ili kuweza kuona katika nani kubwa zaidi. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa na umakini muda wote ule, na kama binadamu kuna uchovu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kama vile nchi za wenzetu walioendelea kutenganisha hawana. Na vile vile ni utaalamu tofauti. Kwa mfano mimi ni daktari wa watu wazima, lakini kuna mwenzangu ambaye ni mtaalamu wa watoto. Kwa hiyo tukiweza kufanya kazi katika vyumba tofauti, inakuwa ni bora zaidi kwa usalama wa mgonjwa pamoja na sisi wenyewe madaktari. Katika hiki kipindi cha katikati hapa, nafikiri kama wale ambao hamjawahi kufika pale, ningewashauri sana mje mtembelee. Tumeongeza vifaa vingi sana vya moyo kwa msaada mkubwa kutoka serikalini. Hela zetu za maendeleo zimekuwa, sisi niseme tu ni moja ya taasisi chache ambao bajeti inayopangwa kwenye hela za maendeleo huwa tunazipata zote 100% au tunapata zaidi. Na hii yote ni kwamba inatokana kwa sababu tumesevu hela za kupeleka wagonjwa nje.
Kwa ni utaratibu wa kawaida kabisa, angalau serikali inazirudisha sasa zile hela kama vile zilivyo hospitali zingine mnazozisikia, hospitali ya Taifa inavyoendelea, hospitali ya Moi inavyoendelea, hospitali ya Ocean Road, Mbeya, Benjamin Mkapa na kadhalika, zote mnazisikia zinafanya matibabu ya hali ya juu zaidi.